Linaulizwa na Mheshimiwa Ester Alexander Mahawe, mbunge wa Viti Maalum, linaelekezwa kwa wizara hiyo hiyo.
Asante Mheshimiwa
Yeye anauliza, je, ni lini serikali itafuta ada ya mitihani ya taifa kwa shule za msingi na sekondari kwa wanafunzi wanaosoma katika shule binafsi? Swali hili linaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa William Tate Olenasha.
Nitambue kwamba Mheshimiwa Ester Alexander Mahawe ni mwenyekiti wa Umoja wa Wamiliki wa Shule Binafsi nchini, na lazima tu niseme Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba katika kipindi cha uongozi wake serikali imenufaika na ushirikiano mkubwa ambao umefanya serikali iweze kuwahudumia sekta binafsi katika elimu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Ester Mahawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia nijibu swali la Mheshimiwa Ester Alexander Mahawe, mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Serikali inatambua umuhimu wa sekta binafsi katika utoaji wa elimu nchini. Aidha, ili kuhakikisha mazingira rafiki katika utoaji wa elimu, serikali imekuwa ikifanya majadiliano na sekta binafsi kwa lengo la kuondoa changamoto zinazowakabili. Hadi sasa serikali imeweza kuondoa baadhi ya kodi na tozo mbalimbali ambazo awali walikuwa wakitozwa wamiliki wa shule binafsi. Mfano wa kodi hizo ni kodi ya mabango, kodi ya kuendeleza ufundi stadi, yani skills development levy, tozo ya afya na usalama mahala pa kazi OSHA, pamoja na tozo ya zimamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa mpango wa elimu bila malipo, serikali ilifuta ada na michango ya lazima katika shule za umma ngazi ya elimu msingi, yani elimu ya awali hadi kidato cha nne. Ada na michango hiyo ilikuwa inalipwa na wazazi au walezi. Ada na michango hiyo iliyokuwa ikilipwa na wazazi au walezi kwa sasa hugharimiwa na serikali. Mpango huu haukuzihusu shule binafsi pamoja na shule za umma ngazi ya kidato cha 4 na 6. Hivyo shule hizo zitaendelea na utaratibu wa wazazi kuchangia gharama za uendeshaji wa shule ikiwemo kulipa ada za mtihani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya utoaji elimu nchini kadiri uwezo wa kifedha utakaporuhusu.
Asante Mheshimiwa Mahawe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa bajeti ya Wizara ya Elimu inapopangwa inahusisha wanafunzi wote wanaotakiwa kuanza elimu yao ya msingi na sekondari, na kwa kuwa wazazi wa hawa wanafunzi wanakuwa tayari wamechangia bajeti kuu ili kuweza kusomesha wanafunzi hawa kwa kupitia elimu bure, je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kuendelea kuondoa kodi ambazo na tozo ambazo si lazima kwa wazazi hawa? Swala la pili, kwa kuwa moja ya malengo ya fedha zinazotozwa za mitihani ni pamoja na kutafsiri mitihani, kazi ambayo kimsingi ni jukumu la baraza la mitihani, na si kwamba wazazi hao wanaosomesha watoto katika shule ambazo si za serikali ni matajiri. Je, serikali haioni kwamba kwa kuondoa tozo hizo watapata nafasi ya wanafunzi wengine wengi kusajiliwa katika shule hizo? Asante Mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Olenasha, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Ester Mahawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi kuboresha mazingira ya wao kuwekeza katika elimu. Tutaendelea kuboresha mazingira yaliyopo ili waweze kuwekeza kwa urahisi zaidi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba sekta binafsi wamekuwa walipaji wazuri wa kodi na wanatambua umuhimu wa kodi katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko tayari kujadiliana nao kuhusiana na namna ya kuweza kupunguza hizo kodi, lakini bado tutaendelea kusisitiza kwamba ni vizuri wote tukashirikiana ili kuhakikisha kwamba baadhi ya gharama ambazo ni muhimu ziweze kulipwa na wale ambao wanaweza kuchangia.
Mheshimiwa Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi mimi kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya elimu ya 2014 ya elimu bila malipo inaonekana kuwa ni sera ya ubaguzi ambayo inawabagua watoto wanaosoma kwenye shule binafsi. Mbali tu ya kuwalipisha ada za mitihani, lakini sasa serikali imekwenda mbali kwamba wanaosoma shule binafsi hawawezi hata kupata mikopo ya elimu ya juu. Hivi ni kigezo gani serikali imekitumia cha kujiaminisha kwamba watoto wanaosoma shule binafsi ni watoto wa matajiri?
Asante. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtolea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kwamba sera ya elimu bure ni ya kibaguzi, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sio ya kibaguzi, bali unapotoa elimu bure tunazungumzia kutoa katika sekta ya umma. Kwa hiyo lazima tofautishe sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini vile vile kuhusiana na kwamba watoto ambao wamesoma shule za binafsi kutoruhusiwa kupata mikopo, ni swala tu la kuangalia kwamba kati ya mtu ambaye anaweza kulipa milioni 3 au milioni 4 kwenda shule ya msingi na sekondari na yule ambaye hawezi, ni yupi utamwangalia wakati wa kutoa mkopo? Ni swala la kuangalia nani mwenye mahitaji zaidi, sio swala la kibaguzi. Bajeti iliyopo ni kidogo, wahitaji ni wengi, lazima tuchague na tunatoa zaidi kwa wale ambao wanahitaji zaidi. Lakini vile vile naomba niseme kwamba kwa wanafunzi wale ambao wamepata bahati ya kusomeshwa labda na wafadhili, serikali haiwanyimi mikopo. Tunachotaka ni ushahidi kwamba kweli wamefadhiliwa. Tutahitaji barua kutoka kwa mfadhili kuonyesha kwamba mwanafunzi amefadhiliwa. Kwa hiyo sio ubaguzi, ni swala tu la namna gani tunafanya kazi ili huduma hiyo ya elimu iweze kutolewa kwa wote kwa usawa.